Lakini jambo la pili ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sakramenti. Nilisema pale awali tunatumia muda mwingi sana kwenye masuala ya kijamii, kushauriana, kujadiliana, kutazama mitandao ya kijamii na yanayoendelea ulimwenguni. Lakini hebu jiulize, katika siku yako masaa 24 Mungu aliyokupa, umetenga dakika ngapi? Ningeweza kuuliza saa, lakini tuache saa ngapi, dakika ngapi umetenga za kukaa na kutafakari na Yesu? Dakika ngapi umetenga kwa ajili ya tafakari na sala katika familia yako? Tunaitwa siku zote kujiongea Ekaristi Takatifu kama kilele cha shida zetu na kuziacha kwa Yesu. Lakini sakramenti ya kitubio, kila mara hatuko salama, hatuwezi kusema tu wakamilifu. Tunaitwa kama mama kukimbilia kila siku kwenye sakramenti ya kitubio. Lakini kanisa ni mlezi wetu wa kwanza ambayo inatujalia na kutusaidia kila mara kujenga urafiki na Yesu Kristo. Tumeitwa kuvaa silaha ya unyenyekevu, silaha ya ukarimu, silaha ya upendo na msamaha. Haya yote yatatuweka karibu zaidi na Kristo.